Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunakuwa tukiweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ba, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa nchi wa soka la Tanzania kwa msimu uliopita, nazungumzia klabu ya Young African. Unafahamu sasa hivi wanakuambia kwamba sasa hivi wanakwenda kupindua meza kibabe, si kwingine bali ni kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba Yanga ni miongoni mwa timu wakilishi za Tanzania kwenye soka la kimataifa kwa msimu huu. Yanga wameanza vizuri, walimtoa Zalan na wakaweza kucheza mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya Al Hilal pale kwa Mkapa, wakaweza kupata sare ya bao 1-1. Sasa wanaelekea Khartoum kule Sudan kuweza kuangalia nafasi yao nyingine ya kuweza kupenya kwenye makundi baada ya miaka kadhaa kuweza kupita juu ya kuweza kufanikisha kutinga kwenye michuano hiyo hatua ya makundi ambayo Yanga wanaifukuzia kwa sababu wanakwambia wao ndio ilikuwa ni target yao muhimu kabisa kuweza kufikia hapo. Sasa unafahamu ule mchezo wa marejeano unakwenda kupiga kule Sudan ambako ndo nyumbani kwa klabu ya Al Hilal. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuwashtusha watu wengi ni baada ya taarifa kuweza kutolewa kwamba klabu ya Al Hilal kwa siku ya jana mchana waliweza kugoma kuweza kutoa matangazo ya moja kwa moja, yani live, wakati mchezo ukiweza kupigwa pale Al Khartoum. Walikataa kuweza kutoa idhini hiyo. Pia walikataa kuweza kurusha matangazo ya radio, yani kama unavyosikiliza mpira kwenye radio na kutizama mpira kwenye TV, basi yote waliweza kukataa, na hivyo sasa ikabidi uongozi ambao unasimamia masuala yote ya kimpira hapa Tanzania, masuala ya uoneshaji wa mpira, si wengine bali ni Azam FC, wakabidi wakae chini meza moja kuweza kuzungumza na hawa jamaa waone namna gani ambavyo wanaweza kufanikisha hili swala la kuweza kupata idhini ya matangazo. Sasa unaambiwa uongozi wa Azam Media na Al Hilal wakafikia makubaliano rasmi mchana wa jana kurusha matangazo ya moja kwa moja kutokea Sudan Khartoum kwenye mchezo wa marudiano kati ya Al Hilal na Yanga ya siku ya Jumapili. Akithibitisha mmoja viongozi wa juu wa klabu ya Al Hilal Abdul Musa amesema wao kama uongozi wamekubaliana na Azam kurusha matangazo hayo mubashara ndani ya chaneli yao. Asante sana na kongole kwa Azam Media. Sasa baadaye mambo yakawa yanazidi kwenda kwa sababu watu wanafahamu kuhusiana na hujuma ambazo wanafanya kule Al Hilal kuhusiana na mashabiki zao. Hujuma ya kwanza ilikuwa ni ile ya mechi kuweza kukataza kuweza kuoneshwa. Sasa Yanga wakaweza kuipangua. Sasa wanapambana na hujuma ya pili kwenye masuala ya ulinzi kuanzia airport hadi hotelini na usalama wote muda wa msafara kutokea hotelini hadi uwanjani na timu ambapo itakuwa ikiweza kupumzika kuwe na usalama wa kutosha. Sasa shirikisho la soka barani Afrika, hapa nazungumzia CAF wenyewe wameweza kutoa taarifa yao kuhusiana na hiki ambacho Al Hilal wanafanya kuhusiana na vilabu ambavyo vinakwenda kucheza nyumbani.
Kwao. Taarifa ikufikie kutoka shirikisho la soka linasema kwamba CAF imetoa onyo kali kwa klabu ya Al Hilal kuelekea mchezo wao wa marudiano ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Yanga. Iko vipi? Klabu hiyo imetakiwa kudhibiti mienendo ya mashabiki wao wakati wa mechi zao za nyumbani au wakishindwa watafungiwa. Unaona bana, unafahamu kwamba Al Hilal wana mashabiki zao ambao wanakuwa wanafujo kweli kweli, nini mafataki wanarusha, mioshi uwanjani na nini. Sasa klabu ya St George ililalamika kwa CAF kufanyiwa fujo kwenye mchezo wao wa marudiano ligi ya mabingwa Afrika ambao walipoteza Al Hilal 1-0, ambapo Al Hilal wenyewe walishinda mchezo huo pale nyumbani kwao. Kwa hiyo wametolewa onyo kwamba endapo wakifanya hivyo basi watafungiwa, na kufungiwa kwenyewe ndio kuondoshwa kwenye mashindano na wengine wakaweza kusonga mbele. Tusubiri kuweza kuona itakuwaje siku ya mchezo.